Haya, asante. Karibu, karibu, Your Excellency.
Asante, asanteni. Basi Kilifi hoye! Kina mama hai! Vijana mpo? Na wazee nje? Basi ni furaha tele, tumeingia pwani. Safari hii sikupitia Mombasa, iliingia Malindi direct. Direct. Na tena kuanzia sasa Magarini. Hapa si ni Magarini constituency. Mjue kwanza hapa mtakuwa na uchaguzi mara tu kutapatikana tume mpya ya uchaguzi na ambayo itakuwepo kwenye mamlaka nadhani kabla ya mwisho wa siku 100 hivi. Because tayari 90 days ile ambayo ni kamati ambayo inahusika kuwatengenezea nafasi hawa. Kama kuna mtu hapa anataka kuwa IEBC commissioner, umepatiwa hadi Jumapili ijayo tarehe 15. Alafu after that wafanye wapekue pekue wajue ni kina nani, kisha baadaye tuwe na tume. Tukiwa na tume, kitu cha kwanza kabisa katika by elections ambayo itasimamiwa na hiyo tume mpya ni by election ya Magarini, kwa sababu ile alikuwa mjumbe wenu alipatikana na makosa. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Kwa hivyo mmekuwa bila mjumbe kipindi hiki chote. Wiper itakuwa na candidate wake. Mnataka niwatangazie? Ingawaje hajafika, ameenda shule mahali, mtamjua anaitwa nani? Idris. Anaitwa Samuel Nzai. Kwa hivyo mwanze kujiandaa, kwa sababu hii itakuwa sasa ni onjo. Mimi kama mnataka tuende tukachukue mamlaka ya kumuondoa mamlakani Zakayo, lazima tuanze hapa. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo tuko tunaandamana na viongozi wengine, mmoja wao atawasalimia ni kabla mimi kuendelea, Mheshimiwa Waititu, baba yao. Baba yao atasalimie. Alafu hapa tuko na seneta wa Kitui, Seneta Wambua, kijana chipukizi. Tuko naye hapa Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa kutoka Embakasi. Hawa ni wa Wiper. Si mwashangilie jameni. Alafu na mama hapa, mama ambaye ni County Women Rep kutoka Machakos. Huyo ndiye mfupi, wale wengine ni warefu sana. Anaitwa Joyce Kamene. Kwa hivyo baba yao, hebu sema jambo ndio tuelekee kanisani na kisha baadaye tuelekee mbele, tutarudi. Malindi ni nyumbani. Si ni kweli? Sasa kijana Idris, Idris ako wapi? Idris kuja hapa. Huyu Idris nimeona hata wale watu wanasema Joho ni mkali ama nini, eh? Huyu anaongea kama Joho huyu. Huyu ndio Joho wa Wiper huyu, Joho wa Wiper. Kijana anajua kuongea vizuri sana na tunakupongeza, shikilia ofisi. Kwanza kabisa mjiandikishe kama wanachama ya Wiper. Wangapi wako tayari? Na ile najua kuna matatizo. Katibu mkuu anasema unaweka hashtag what? #50 *590#. Mimi siamini hiyo namba. Watu wengi wamekuwa wanajaribu kubonyeza kuweka hiyo nambari haingii. Kwa hivyo tafanya manual hapa. Nataka nione register proper ya watu wa Malindi na Kilifi. Mjiandikishe hapa. Alafu huyu coordinator atasukuma hiyo majina kwa hiyo maneno anasema *50#. Uyasukume, and we are going now to recommend kwa Office of Registrar Political Parties. Let political parties have manual registration na hiyo ingine iendelee. Na hiyo natangazia hapa leo kuanzia Kilifi, mjue nyinyi mko katika orodha ya kuleta mageuzi na mabadiliko yenye usawa kabisa Kenya nzima. Kwa hivyo nawapongezeni, na kwa sababu mimi kitaka niende Ikulu kwa mfano, ni lazima niwe na supporters 2 million. 2 million.
Si mtajaza hiyo? Kilifi peke yake inaweza kuweka half million ndio tujue you are serious. Lakini kusukuma Office of Registrar of Political Parties na kila mtu ana use the same portal, we will never get anywhere. So we are now going to do manual registration kama Wiper, na tunasonga, na hivi karibuni mtasikia tutatangaza muundo mpya, muundo mpya. Si mnasikia Raila anaenda AU, tunamtakia ashinde, sio? Wangapi wanamtakia akuwe chairman wa Afrika? Alafu akienda huko tutashikilia, tutaungana na mtaona vile hawa jamaa wataenda. Tayari wameshindwa. Mimi sijawahi kuona kiongozi president wa nchi anapigiwa makelele na watu yake. Watu wa Isiolo juzi wanasema Ruto must go. Ukimuuliza atasema ni Kalonzo alituma watu. Hapana, sio mimi. Akikosa kudunga wanyama anataka kuwadunga kwa nguvu, watu wakikataa sema ni Kalonzo, ile mtu wa ndengu. Unaona? Kwa hivyo jamaa amepatwa na tumbo joto. Na kwa hivyo na bado kama vile Idris amesema, our education sector is a mess. Tukitoka hapa tutasimama Pwani University, tusalimie watoto, tuambie ule muundo mpya ati wanaitwa new funding model, haiwezekani, imeshindwa. Turudi kwa Higher Education Loans Board ndio watoto wa maskini wa Pwani wapate kusoma mpaka wapate shahada ya degree. Mambo ya matibabu ni aibu tu. Mama mmoja aitwa Njoki alikuwa nurse, akaenda Kenyatta Hospital kuambia hii SHA haifanyi kazi, akatumiwa askari 20, akashikwa, akapelekwa kwa police station. Hiyo si ni aibu? Yaani mama anasema, na tena alikuwa ametolewa hospitali yeye mwenyewe. Mambo haya ni ajabu, hatujawahi kuona uongozi sampuli hii. Na dawa ya uongozi sampuli hii ni kuwapeleka nyumbani mapema iwezekanavyo, na hakutakuwa na uwezekano wa wizi wa kura. Unajua, wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu IDs. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. They will be the first ones, because kila mtu anaumia kama yule mwingine. And the example of Isiolo was amazing. So there is no place to hide. Zakayo hawezi kujificha anyway. Sasa nyinyi tukitangaza msimamo mtakuwa pamoja nasi. Nashukuru wazee hapa Malindi vile wamenikaribisha, kina mama wamenikaribisha vilivyo. Katibu Mkuu Shakila tutakushukuru, na vile vile sasa tujikakamue, there's no time to waste. Watu wengi walikuwa wakisema Kalonzo tembea Kenya, nimeanza Pwani, na tukimaliza Pwani tutaenda Western. Kule Zakayo alienda akasema Kalonzo sijui mtu iko wazimu or something. Watu wa Shinyalu, Kakamega, akifika huko anaambiwa Kalonzo, Kalonzo, na sijafika huko. Mimi lazima itaenda huko na wenzangu tutakuwa pamoja nao tukisonga mbele. So this is amazing. Na Jumanne bunge likianza kazi, shughuli. So Mheshimiwa Shakila ni member of parliament, Mheshimiwa Kamene member of parliament, Mawathe ako hapa member Embakasi. On Tuesday muende mukae mahali ya majority in the National Assembly, because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Kwa hivyo nasema asanteni. I don't know what your problem is, Matiki. Oh, okay. Baba yangu ngoja aseme. Never try that trick again.
Haya, haya. Haya, tusalimiane kwa hewa tafadhali, watu wa Malindi, watu ya Kilifi, God is good na all the time. Salamu alaikum. Asante. Mimi ndio Waititu, najua mmekuwa mkiniona kwa TV. Mimi niko pamoja na muungano wa wapinzani. Serikali inakuja tukiwa tumeongozwa hapa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekuja kuambia hivi, vile mumeona hiyo ofisi mumefungua sio ya Wiper peke yake, hii ni ofisi ya muungano ambaye umeongozwa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na mnajua hii muungano yetu tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuko na Mheshimiwa Matiang'i, pia rais ambaye alikuweko hapo mbele Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia ako kwa muungano gani? Ya, si ndio hiyo? Kwa hivyo sasa mkituona hapa na hii ofisi tumefungua hapa, mjue hii ni ofisi ya muungano. Mkiona wale walikuwa kwa Jubilee, wale ambaye hawakuwa na ofisi, watu wote sasa mjue watu wa muungano wakija hapa wamekuja kwa ofisi yao. Idrisi ukiwa hapa sasa, wewe ujue wewe uko kwa ofisi ya muungano. Na ndio mimi nataka niambie watu wetu ambao wamekuwa hapa, mjue tuko very very determined, tukiongozwa na kiongozi wetu hapa Bwana Kalonzo, ya kwamba lazima Zakayo aende nyumbani. Na tumeona hapa hata watu wa Mijikenda wakiongozwa hapa na Mr. Peter Ponda na wazee wengine hapa ambao wametukaribisha hapa sana, wote pia wanataka Zakayo aende nyumbani. Na mtu yoyote ambaye anataka Zakayo aende nyumbani, huyo ni mtu wetu. Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo wewe Idris ujue mkiwa hapa na Mheshimiwa Sakila, sasa nyinyi nyumba ifunguke kabisa. Nyumba sasa ni ya muungano. Tumeelewana hiyo? Pia watu wa Mijikenda wako na sisi, na tuko kwa muungano kubwa ambaye tutaongotoa Kasongo na over 70%. Na vile anasema anaweza panga plani za kuiba, tumejua vile anachora ati akachukue kura za watu za nje, watu ya nje, ati aongezee. Hapa zile kura zitakuwa nchi hii, hata akifanya nini hawezi toboa, kwa sababu kura zitakuwa mingi 80%. Kwa hivyo tafadhali, tumefurahi sana vile mnyinyi watu wa Malindi mumeendelea kutushikilia na muendelee hivyo hivyo. Tunakuja kwa mfumo mpya ambaye tutachukua kiti asubuhi na mapema. Thank you so much.
Msalimie kwa kifupi sana na katibu, I'm sorry, senator, no, senator. He is a deputy minority leader kwa Senate. Kwa Senate bado hapo. Kwa Senate wameponya, kwa Senate walitushinda na mtu mmoja, lakini kwa National Assembly wamenyoroshwa. Mheshimiwa Wambua, 1 minute.
Lakini vijana mnasema hata hiyo sene tuchukue pia. Hata hiyo tuchukue. Malindi oye! Mko sawa? Mko gangari? Na huyu mama naona kwa gangari sana huyu. Sawa kabisa. Sasa sisi hatuna maneno mengi, ni kushukuru Mwenyezi Mungu vile umejitokeza kuja kushuhudia ufunguzi wa ofisi ya chama cha Wiper. Na mimi bila shaka mimi najua kitu kimoja, kwa sababu tumechelewa. Mimi najua uchaguzi ambao unakuja, kuna jamaa mmoja uko ofisi leo, hiyo siku walai atalilia kwa choo. Hawa mnasema namna gani nyinyi? Mnasema Ruto aende nyumbani? Ruto aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana bwana, Mungu awabariki sana sana.
Mheshimiwa Kamene, tafadhali kuja hapa, yule mama mfupi sana huyo.
Hamjambo kina mama hai, vijana mpo? Yangu ni kushukuru sana sana sana. Maombi yangu kubwa, kina mama, pia nyinyi tusimame, tushike mkono hii chama ya Wiper na kila mmoja wetu, kwa sababu tunajua yale tunayopitia. Yangu ni kuomba Mungu msimamo tukue nao hadi State House.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Mawathe akamilishe.
Watu wa Kilifi hoye! Watu wa Kilifi hoye! Jina langu ni Mawathe, mbunge Embakasi Kusini. Sisi tupo hapa kwa sababu moja tu, lazima Zakayo aende nyumbani 2027. Wangapi wanasema aende nyumbani? Aende! Aende! Sababu ya kumpeleka nyumbani, mfuko yako, payslip yako imenyongwa, si ndio? Ukiangalia ushuru wako, ushuru unaotozwa umeongezeka. Shule, mambo ya shule ya university, hiyo program imevunjika. Kwa hivyo njia ya huyu jamaa ni mara moja kwenda wapi? Sugoi. Wapi? Sugoi. Wapi? Sugoi. Asanteni sana.
Basi tunawatangazieni kufunguliwa rasmi ofisi ya Wiper Democratic Movement Kilifi. Asanteni.